Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli amekuwa aki appreciate kila kitu mtu ambacho amekuwa akikifanya. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana Tanasha Donna Oketch, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimu appreciate sana Tanasha Donna Oketch, na hii yote haijatokea kwa bahati mbaya, bali Diamond Platnumz anaamini kila mmoja hufanya kitu kutokana na yeye mwenyewe anavyothink. Na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akikili sana kwamba mahusiano ya kwake yeye na Tanasha Donna Oketch yalikuwa yalienda viral sana, na kila mmoja amekuwa akitaka kila kitu kiweze kuhappen kati yake yeye na Tanasha Donna Oketch. Lakini bwana, kuna vitu ambavyo viliweza kuingilia kati ambacho kila mmoja kilikuwa nje ya uwezo wake, na ndio mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch yakaishia hapo. Lakini bwana, priority kubwa ilikuwa ni Tanasha Donna Oketch kuweza kuoana na Diamond Platnumz, but tunajua siku zote ndoa huweza kupanga Mwenyezi Mungu na vitu kama hivyo havijaweza kutokea tena. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifunguka sana juu ya Tanasha Donna Oketch, na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kwamba Tanasha Donna Oketch anajua na anafahamu kitu ambacho amekuwa akikifanya. Lakini pia Tanasha Donna Oketch amekuwa akipata pongezi kubwa sana kwa Diamond Platnumz kutokana na kazi zake ambazo amekuwa akizifanya kwa ubora mkubwa sana, na kitu hicho hapo kingeweza kuonekana kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijiamini sana, na ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiwa na IQ kubwa sana, kwa sababu kitu kama kile ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya it's not a simple thing, kwa sababu kila mmoja lazima ajue tu kwamba Tanasha Donna Oketch she is very smart girl, lakini pia ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiaminika sana kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na kila mmoja lazima tu akubali kwamba Tanasha Donna Oketch she is very smart, lakini pia amekuwa akijua kila kitu ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake kimekuwa kina maana gani. So lazima kila mtu ajue tu kwamba Tanasha Donna Oketch hayupo tu kwa sababu yupo, bali yupo pia kwa sababu yeye kama yeye amekuwa akijua kwamba amekuwa akifanya vitu gani na vitu hivyo hapo vimekuwa vikimsaidia kwa namna gani. So Tanasha Donna Oketch lazima apewe congratulations, lakini pia lazima asapotiwe sana kwa sababu vitu ambavyo amekuwa akivifanya vipo clear sana. So bwana, appreciation za Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna Oketch zimeweza kuja baada ya kuona Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa aina gani na anastahiki kupewa vitu gani, kwa sababu Tanasha Donna Oketch usije ukaona kwamba ni mwanamke labda angeweza kukurupuka tu wala angeweza kumfanyia tu mtu yote jeuli, bali kama wewe ungeweza kujichanganya kwa Tanasha Donna Oketch na kuamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch angekuwa mpole kwako, basi hicho kitu si kweli. Tanasha Donna Oketch angeendelea kufanya vitu ambavyo yeye vingeweza kumletea matunda, lakini eti sio kumfanyia vitu ambavyo wewe kama wewe vingeweza kumzingua na ukaona kwamba wewe angeweza kukuchukulia poa. So kitu hicho hapo lazima ujue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakielewa kila kitu ambacho amekuwa akifanya katika maisha yake, na amekuwa akizingatia kila kitu ambacho kingeweza kumfanya maisha yake yawe bora, lakini pia kila kitu ambacho kingekuwa cha msingi sana kwake. So bwana, siku zote mtu yoyote yule ukajua kabisa amekuwa akikupenda kwa dhati, ni sharti tu uweze kuheshimu, kwa sababu pindi upendo ambapo ungeweza kutoka kwake ndipo ambapo ungeweza kuona mtu yule pale angeweza kubadilika kiasi gani. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao walijiaminishia kwamba kwa Tanasha Donna Oketch asingeweza kuchomoka kwake na asingeweza kupeperuka, na kama angeweza kupeperuka basi angeweza kurudi, lakini kitu ambacho kilikuja kutokea kilikuwa cha tofauti sana, na hilo Diamond Platnumz aliweza kuliona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch aliamua kumove on kweli kweli na hakutaka tena masihala na mtu yoyote na kuendelea kufanya mambo yake na kutotaka kufatana fatana kule ambako watu wengi wasinge think kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya hivyo. So Diamond Platnumz ni kama vile amekuwa akishangaa zile tabia ambazo Tanasha Donna Oketch amekuwa akizionyesha na amekuwa akiact, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu kwa sasa hivi hawataki tena vile vitu ambavyo vinaitwa masihala, na amekuwa akiendelea kufanya kila kitu ambacho kitaweza kumsaidia katika maisha yake na wala sio kufatana fatana na mwanaume wala mtu yoyote. Yaani Tanasha Donna Oketch tunaweza kusema kwamba kama amelogezewa mtu na kama ametaka kumchukia mtu basi angeweza kumchukia moja kwa moja, kwa sababu ni kama vile Tanasha Donna Oketch hataki kabisa ule ukaribu ama kitu chochote kutoka kwa Diamond Platnumz, bali amezidi kutotaka tu kuwa karibu naye na akiamini tu kwamba kila kitu kilishakwisha kutoka kwake yeye na Diamond Platnumz. Hivyo isingekuwa na maana yoyote kama yeye angeendelea kung'ang'ania kutaka kuwa karibu na Diamond Platnumz, bali yeye ameamini kabisa kwamba kila mtu angeendelea na mitikasi yake na kila mtu angeendelea na mambo yake, ingekuwa kitu kibora sana kuliko huku kufatana fatana. So Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mtu ambaye akiamuaga kufanyaga kitu chake ama akiamuaga kufanya hivi basi angeweza kufanya bila kurudi nyuma. So always ndio inavyotakiwa kufanyika kwamba ukiamua kwenda mbele basi nenda mbele, usiangalie nyuma tena. So bwana Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao tunaweza kusema kwamba wameweza kukubaliana na matokeo yote ambayo ama maamuzi yote ambayo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiyafanya, kwa sababu ni kama vile kwa sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa akistaki kichwa chake na haelewi tena amconvince vipi Tanasha Donna Oketch aweze kuja kuwa katika upande wake, bali ni kama vile kila kitu kimeshaharibika. Tanasha Donna Oketch ameshaamua kumove on na kila kitu hakieleweki tena, na kila mmoja akiamini tu kwamba kitu ambacho kinaweza kumrudisha Tanasha Donna Oketch sio kingine bali ni yeye mwenyewe tu mpaka amue kwamba aamue kurudi, but otherwise ni ngumu sana kuweza kumconvince Tanasha Donna Oketch kuweza kurudi tena katika maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa hawahitaji kabisa kurudi katika maisha ya Diamond Platnumz na wala hahitaji chochote kile kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile ameshaona kitu kilichofanyiwa ama alichofanyiwa kinatosha tena, haina haja ya kuendelea kufatana fatana. Ndugu mtazamaji wangu, now ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako, kuweza kucomment chochote hapo chini na kuandika chochote kile ambacho unahisi kabisa kitakuwa sawa bin sawia na hakitamgasi mtu yoyote, kwa kuzingatia lugha ambayo utaweza kuitumia katika komenti hiyo hapo. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili bwana uwe wa kwanza kupata habari zetu. Amini kwamba bwana sisi tunakupenda na kila kitu kitakuwa sawa hapa hapa na utaweza kupata kila kitu ambacho wewe haukijui. So asante sana kwa kuwa na sisi.